A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi anzala as-sada wal Qur'ana fi dhikr wa ja'ala kalimata la ilaha illa Allah wa afdalu dhikri. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah alladhi raddaba asma'ul husna kulla yawmin huwa dhikr. Wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu المنزل عليه ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir rahmanir rahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadr khairun min alfi shahr. Tanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Sadaqallahu alazim. Katika mwendelezo wa vipindi vyetu mbalimbali ambavyo mlivyotusikia hapo mwanzo, leo tumejikusanyia masala mbalimbali yanayohusiana na masiku 10 ya mwisho wa mwezi wa Ramadhani. Tukishirikiana na kaka zangu hapa, tutajaribu kwa kadri ya Allah atakavyotuwezesha kuyajibu haya maswala. Swali la kwanza liloulizwa, muulizaji anauliza ni upi usiku wenye cheo? Ni upi usiku wenye cheo? Tutamwomba al-akh Sheikh Ismail Salim Muhammad atujibie hili swali, atusaidie kwa kadri ya Allah atakavyomwezesha. Sheikh Ismail, fadhal.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Muulizaji kama ilivyoulizwa kwamba ni upi usiku wa Lailatul Qadr. Usiku wa Lailatul Qadr kwanza ni usiku ambao uko ashraf, yani umetukuzwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia dalili zinazopatikana katika Qur'ani yake tukufu au maneno yake tukufu kupitia Suratul Qadr yenyewe kuanzia aya ya mwanzo hadi ya mwisho. Na usiku huu unapatikana zaidi katika kumi la mwisho ambapo unagawa kupitia witri, nambari witri ambayo utaanzia mwezi 21, 23, itakuja 25, 27, itakuja 29. Kupitia dalili Allah anasema katika Qur'ani yake, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna anzalnahu fi lailatul qadr, hakika yetu sisi tumeteremsha Qur'an katika huu siku wa Lailatul Qadr. Kisha Allah anaendelea tena, Lailatul Qadr khairun min alfi shahr, kwamba huu siku unasemekana, Allah anasema ya kwamba usiku huu ni bora kuliko miezi 1000, na miezi 1000 yenyewe ni kama siku miaka 83 na miezi 4. Tanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr, anateremka malaika ruh, yani Jibril alayhi salat wassalam. Salamun hiya hatta matlai alfajr, amani hupatikana katika usiku huo hadi kupambazuka kwa alfajiri. Hiyo ndo maana ya usiku huu wa Lailatul Qadr na mwongozo wake ulivyokuja katika kauli ya Allah na utaratibu wake mzima.
Jazakallahu alkhaira. Huyo ni Sheikh Ismaili kaka yetu ametusaidia kujibu hili swali la kwanza. Tukiendelea na swali la pili, lasema kwamba usiku wenye cheo, yani Lailatul Qadr, unapatikana katika siku gani? Muulizaji anauliza hivyo, na je, nitaujuaje kama huu ndio usiku wenye cheo? Swali hili tutampa ndugu yetu katika iman Muadh Farid Hadi atusaidie kwa kadri Allah atakavyomwezesha. Al-akh, tafadhal mashkura.
Naam, shukran al-akh Nasir. Swali lako kwamba usiku wenye cheo ni upi, yani anamaanisha yani unapatikana lini? Tunajifunza kuhusu lini unapatikana usiku wenye cheo katika hadithi ya Bibi Aisha radhiallahu anha, qala Rasulullah sallam, taharru lailatul qadr, taharru lailatul qadr fi ashr awakhir fi alwitr min Ramadan.
Tunajifunza kwa maana yake, yani anasema utafuteni usiku wa cheo Lailatul Qadri katika kumi la mwisho, katika siku za witri la kumi la mwisho la Ramadhan. Na hii tunazungumzia mwezi 21, mwezi 23, 25, 27 na possibly 29. Na tutaujua vipi usiku wenye cheo kama kwamba sisi tumesimama qiyam katika usiku wenye cheo, tutajua vipi? Hii inatokana na dalili ambazo kwamba zimesemwa katika hadithi mbalimbali, hadithi ya Ibn Mas'ud, hadithi ya Ibn Abbas, hadithi ya Jabir na hadithi ya Ubadat bin Samit. Tunajifunza hadithi hizi zinasema vipi, kwamba zinaelezea huu usiku wenye cheo uko vipi. Kwamba kwanza katika sifa za usiku wenye cheo kwamba usiku huo una amani, na una amani kwa sababu ya kuteremka kwa malaika wingi wapo katika usiku huo. Malaika wote wanateremka pamoja na Jibril mwenyewe. Na hilo tunaliona katika Qur'an pale aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, salamun hiya hatta matla'il fajr, kwamba kuna amani katika usiku huo mpaka itakapofika alfajiri. Na pia sifa yake ya pili ni kwamba jua linapochomoza lina sifa kuu tatu. Kwamba kwanza jua linakuwa na rangi nyekundu ambayo kwamba ilikuwa dhaifu hafifu, yani sio ambayo kwamba yenye kuumiza macho. Na pia jua linachomoza bila ya kuwa na miale. Na hii pia nyingine kwamba inayofanya hii yote yawe ni kwamba uwepo wa malaika wengi ambao kwamba wanaziba miale yote ambayo kwamba yana madhara kwa wanadamu, na kwamba ukiliona jua unaweza ukaliangalia kwa macho moja kwa moja bila kuumia. Na pia katika dalili nyingine tunavyojua kwamba huu ni usiku wenye cheo ni kwamba usiku ule unasema katika hadithi kwamba hauna joto lenye kukera na wala hauna baridi yenye kuumiza. Na hivi ndivyo tutajua kwamba sisi tumefanya qiyam katika usiku wenye cheo. Shukran. Jazakallahu khairan.
Shukran al-akhi. Ndo tunaambiwa pale aya inasema salamun hiya hatta matla'il fajr, amani inapatikana mpaka kuchomoza kwa alfajiri. Maelezo aliyotolea akhi wetu hapa Sheikh Mwadhi inatumaanisha kwamba amani itakuwepo pamoja na dalili hizo alizozitoa. Tukiendelea na maswali, muulizaji anauliza ni ipi hikma ya kufichwa siku ya usiku wenye cheo? Ni ipi hikma ya kufichwa siku ya usiku wenye cheo? Hii tutampa al-akh Yusuf Muhammad Abdullah. Al-akh fadhal.
Naam, kama swali lilivyoulizwa, ni ipi hikma ya kufichwa siku ya usiku wa cheo, yani Lailatul Qadr? Qala al-Imam al-Baghawi, Imam al-Baghawi amesema katika kuzungumzia hikma ya kufichwa usiku huo wenye cheo, anasema usiku huu umefichwa ili watu wafanye jitihada katika hili siku katika haya masiku 10 ya mwisho, ili watu wafanye jitihad katika ibada ndani ya masiku haya yote kwa pamoja. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi ya Bi Aisha, an Aisha radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam iltamisuha Lailatul Qadr min ashri awakhir min Ramadhan au kama qala. Anasema tutafute siku ya Lailatul Qadri katika masiku 10 ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na vile vile kuna hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ana Aisha radhiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yajtahidu min ashri al-awakhir min Ramadhan ma la yajtahidu fi ghairihi au kama qala. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anajitahidi katika makumi ya mwisho ya Ramadhan kuliko makumi mengine yote yaliyopita. Na hii inaonyesha kwamba ile siku ya Lailatul Qadri imefichwa ili watu wafanye ijtihad katika ibada, wafanye ibada kwa wingi, waitafute hiyo siku ya Lailatul Qadri ili wapate hizo neema za usiku huo. Wallahu a'lam.
Yusuf, shukran. Muulizaji, tunaendelea na swali jingine. Muulizaji anauliza ni yepi yapasayo katika usiku wenye cheo na ni yepi mazingatio yake? Tamwomba al-akh Ilhan Ahmed Ramadhan atujibie swali hivi kwa kadri ya Allah atakavyomwezesha. Al-akh fadhal.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kauliza muulizaji kuhusu mazingatio yanayopatikana Katika usiku wa Lailatul Qadri na mambo gani yanapaswa kufanywa katika usiku wa Lailatul Qadr. Tukianza na hadithi ya Mama Aisha radhiallahu anha akielezea kuhusu namna gani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akijitahidi katika usiku wa mwisho. Mtume sallam anatuambia kwamba kana yajtahidu fi ashr al-awakhir min Ramadhan ma la yajtahidu fi ghairi, au kama qala nabii sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anachukua bidii ya hali ya juu katika kumi la mwisho wa Ramadhan kuliko makumi yote ambayo yaliyopita. Yani alikuwa akifanya ibada hapa mwanzo, lakini ibada alizidisha zaidi katika kumi la mwisho. Ama jambo la pili la kuzingatia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ni kwamba mtu akipitwa na usiku wa Lailatul Qadr, basi huyu mtu atakuwa amekula hasara kubwa sana, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyotuelezea katika hadithi hii sharif, wa ghuliqat abwabu nar, au kama qala Nabii sallallahu alaihi wasallam, kwamba Abu Huraira anatuelezea kwenye hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba Mtume anatuambia, imekujieni juu yenu mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao ndani yake kuna baraka nyingi, ndani yake kumefunguliwa milango ya pepo, na ndani yake, ndani ya huu mwezi imefungwa milango ya moto, na ndani yake pia mashaitani wamefungwa, na pia ndani ya huu mwezi imefaradhishwa hii funga, yani ni imekuwa faradh juu yenu kuifunga huu mwezi. Na pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalima ya mwisho anatumalizia kwamba man hurima khairaha faqad hurim, yule ambaye atakayenyimwa kheri zilizokuwemo ndani ya mwezi huu basi atakuwa amenyimwa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyu alikuwa ni al-akh Ilhan Ahmad Ramadhan. Allah tulipe kila la kheri pamoja na waulizaji maswali. Tukifikia hapa, tabidi tufikie ukomo wa kipindi hiki chetu, tukijitayarisha na kipindi chingine. Maswali yamekuwa mengi na muda mchache. Tunashukuru nyote ndugu kaka zangu tulioshirikiana katika kujibu haya maswali kwa kadri Allah aliyotuwezesha. Pia shukrani zimfikie director wetu Ashuremi Shuremi, pongezi kwako kwa kumalizia kipindi hichi. Tumwombe Mungu, Allahumma inna nas'aluka hubbak wa hubba man yuhibbuk wal amal alladhi yuballighuna hubbak. Allahumma ij'al hubbaka ahabba ilayna min anfusina wa min ahlina wa min alma'i albarid. Taqabbal Allah ta'atikum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.